Mkutano wa mifumo ya chakula nchini Tanzania umependekeza kuwekeza katika miradi ya kuimarisha mifumo ya chakula barani Africa. Rais wa Marekani Joe Biden yuko nchini India katika mkutano na viongozi kutoka kundi la mataifa tajiri yaliyoendelea kiviwanda ulimwenguni la G20. Hii ni Duniani Leo, matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Mimi ni Mary Mgawe, karibu tusote. Kutafuta vyanzo vipya vya fedha kwa ajili ya kuwekeza katika miradi ya kuimarisha mifumo ya chakula barani Africa ni miongoni mwa masuala yaliyoazimiwa katika mkutano huko Tanzania. Ushirikishwaji wa sekta binafsi pamoja na uwazi na usimamizi wa fedha zinazowekezwa ukisisitizwa ni kujenga mifumo imara itakayozalisha rasilimali fedha zaidi na kutatua changamoto mbalimbali. Nampisha mwenzangu Idi Uwesu kutoka Tanzania kutuarifu.
That access to finance has been always a challenge.
Mkurugenzi mkuu wa Jukwaa la Mifumo ya Chakula barani Africa, Amath Sene, ameeleza kuwa kukamilika kwa mkutano huo kunaipa nafasi Africa kutekeleza waliokubaliana na kwamba ubunifu katika kubuni vyanzo vipya vya fedha ni kipaumbele kwa sasa.
So that gap is also to bring different partners,
Ni kuwaleta wadau tofauti na kubuni njia gani zinaweza kupata fedha ziwe katika mazingira ama kilimo, kwa namna gani tutaweka pamoja na jinsi serikali nazo zikaweka mazingira kuwezesha fedha hizo kufika kwa walengwa, hasa wakulima wadogo walio vijijini wakitaabika kupata mitaji.
particularly smallholder farmers, those who are really in the remote area, they are struggling.
Sauti ya pamoja kuhusu mazingira na uelekeo mpya wa siasa za mataifa ya Africa ni miongoni mwa maazimio. Sene amesema wamekubaliana kuunganisha azimio la mkutano wa mazingira uliomalizika hivi karibuni jijini Nairobi nchini Kenya ili kwa pamoja kupaza sauti katika mkutano ujao wa COP 28.
The forum also has discussed
Jukwaa hili pia lilijadili mwelekeo wa kisiasa na uundaji wake ili kuhakikisha kuwa Africa pia iko mbele na inaendelea kuongoza iwe kwenye kilimo ama mazingira.
on climate change.
Kuboresha mifumo ya chakula kunagusa maeneo mengi ili kupata matokeo yanayotakiwa. Kando ya mkutano huu, washiriki wanasema kuwa baadhi ya njia zinazotumika hivi sasa zinaweza kuboreshwa na kuleta tija katika uzalishaji.
Kwa sababu tumeona tuna zao la mbaazi lilikuwa likiuzwa kati ya shilingi 300 mwaka jana. Mwaka huu bei kwenye dunia imepanda, lakini kama tungeweza kuliacha kwenye soko huru, huenda ingekuwa wale wafanyabiashara wangeendelea kutoa bei ambayo si ambayo iko sokoni. Lakini kwa kuwa tulipeleka mfumo wa stakabadhi za ghala, bei iliyokuwa sokoni ya shilingi 2000 imemfikia mkulima. Lakini tumeona vile vile kwenye ufuta, bei ambayo imekuwa ni ya ushindani sokoni 8700 sasa anaipata mkulima. Lakini kinyume na hapo, ina maana mkulima angeweza kuwa anapata 2500 alafu tofauti inapatikana kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ninachosema, na niwaombe ndugu zangu wasije wakajifikiria kwamba mfumo una lengo la kuwatenga au kuwafanya watu wajisikie vibaya. Lengo lake ni kuhakikisha maisha ya mzalishaji yanaboreshwa.
La msingi sasa ni teknolojia hizi ambazo zimeboreshwa na zimetengenezwa kuweza kuwapatia vijana. Lakini teknolojia zipi? Kama nilivyosema, teknolojia zilizoboreshwa, sio teknolojia zile za jembe la mkono. Utaona kwenye kama maonyesho haya, unaona kuna high tech, watu watumia ICT, kwa mfano teknolojia ya mnaita na tehama kuzalisha, lakini wanahitaji vitendea kazi ambavyo vinaweza kuwasaidia kama trekta na kuweza kuperfect kilimo.
Waziri wa Kilimo wa Tanzania Hussein Bashe akizungumza wakati wa kufunga mkutano huu amesema Africa ikiwa na asilimia 65 ya rasilimali zote za dunia ambazo bado hazijatumika, ni wakati sasa ipaze sauti ili kupewa haki yake na usawa katika manufaa ya rasilimali hizo.
Africa haihitaji kusaidiwa. Africa inahitaji kupewa haki yake kwenye keki ya dunia ili tuweze kutumia resources pamoja na kuleta maendeleo ya nchi yetu.
Siku nne za majadiliano zimekamilika hii leo ambapo Africa ilikuwa ikijadili juu ya namna gani inaweza kuboresha mifumo ya uzalishaji wa chakula. Lakini hivi sasa kinachosubiriwa ni kuona namna gani utekelezaji wa haya ambayo hii leo yameazimiwa unakwenda kufanyika. Ni katika kipindi cha mwaka mmoja inaweza kujulikana kwa kiasi gani malengo haya yanakwenda kutimia. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Tuelekee Uganda ambako Rais Yoweri Museveni wa Uganda amesema nchi yake imewaua zaidi ya wanachama 560 Wa kundi la waasi lenye uhusiano na Islamic State tangu lilipoanzisha operesheni dhidi yao Desemba mwaka 2021. Kundi la wanamgambo la ADF lina makao yake katika misitu ya mashariki mwa nchi jirani ya DRC ambako linafanyia mashambulizi yake kote Uganda na Kongo. Baada ya kupata kibali cha Kongo, jeshi la Uganda lilifanya mashambulizi huko dhidi ya ADF ikitaka kuharibu kambi zake, kuwaua au kuwakamata wapiganaji wa kundi hilo. Katika hotuba yake Alhamisi jioni, Museveni alisema wapiganaji 567 wa ADF wameuawa na wengine 50 wamekamatwa. Amesema bunduki za rashasha na roketi za magruneti ni miongoni mwa silaha 167 zilizopatikana kutoka kwa waasi. Na katika habari nyingine, Rais wa Marekani Joe Biden yuko nchini India katika mkutano wa viongozi kutoka kundi la mataifa tajiri na yaliyoendelea kiviwanda ulimwenguni la G20, ambapo atazungumzia masuala kama vile mabadiliko ya hali ya hewa, kutathmini madeni, vita vya Ukraine vinavyoendelea pamoja na kukaribishwa wanachama wapya. Mapema wiki hii ikulu ya Marekani ilitoa vipaumbele vyake kwenye mkutano huo. Hebu basi tuangalie zaidi kuhusu ziara hiyo kama anavyosimulia mwenzetu Idi Ligongo.
Rais Joe Biden anakwenda India akiwa na malengo makubwa na matumaini kwamba mataifa wanachama ya G20 ambayo ni tajiri na yaliyoendelea yataweza kushirikiana, kulingana na ripoti kutoka ikulu ya Marekani. Jack Sullivan, mshauri wa usalama wa taifa, anasema
We hope this G20 summit will show that the world's major economies can work together even in challenging times.
Tuna matumaini kwamba mkutano wa G20 utadhihirisha kuwa mataifa yenye uchumi mkubwa duniani yanaweza kushirikiana hata katika nyakati ngumu.
So as we head into New Delhi, our focus is going to be on delivering for developing countries, making progress on.
Wakati tukielekea New Delhi, nia yetu ni kuangazia mataifa yanayoendelea kupiga hatua kwenye vipaumbele vya watu wa Marekani, kuanzia hali ya hewa hadi kwenye teknolojia, na pia kuonesha nia yetu ya dhati kwa G20 kama kundi linaloweza kutimiza malengo yake kama nilivyosema awali.
So as we head into New Delhi, our focus is going to be on delivering for developing countries, making progress on key priorities for the American people, from climate to technology, and showing our commitment to the G20 as a forum that can actually, as I said before, deliver.
mkutano huo utakaofanyika katika mji mkuu wa India, New Delhi, utawaleta pamoja zaidi ya wajumbe dazeni mbili kutoka mataifa wanachama wa G20 ambao kuna nyakati hawakubaliani kwenye masuala kama vile vita vinavyoendelea nchini Ukraine na mabadiliko ya hali ya hewa. Pia katika masuala kama vile kufanya marekebisho kwenye taasisi za kimataifa za fedha ambazo zinatoa ufadhili kwa mataifa yanayoendelea. Wakuu hao watakaokutana New Delhi wataikaribisha Umoja wa Africa yenye nchi wanachama 54 kwenye kundi la G20. Wachambuzi wanasema kukosekana kwa viongozi wawili muhimu kwenye mkutano huo, Rais wa Russia Vladimir Putin na mwenzake wa China Xi Jinping, huenda kukaathiri matokeo ya mkutano huo. Profesa John Kirton ni kiongozi wa kundi la utafiti la G20 kwenye chuo kikuu cha Toronto, Canada.
But I think it's good news that Putin yet again
Fikiri ni habari njema kwamba Putin kwa mara nyingine tena ameamua kususia kikao hicho kama alivyofanya kwa kile cha Bali, Indonesia mwaka uliopita, na itakuwa hivyo hivyo kwa rais wa China Xi Jinping ambaye hatahudhuria.
summit Bali last year, likely Xi Jinping of China might not show up. That will make it a lot easier for all of the other countries to take action.
Hilo litafanya mambo kuwa rahisi kwa mataifa yote mengine kufanya maamuzi.
Baada ya Biden kuulizwa maoni yake kutokana na Xi Jinping kutohudhuria mkutano huo, alikuwa na haya ya kusema.
I am disappointed, but I'm going to get to see him.
Sullivan hata hivyo hajasema ni lini mkutano kati ya Biden na Xi huenda ukafanyika. Wachambuzi wanasema kwamba wana matumaini kwamba New Delhi na Beijing wanaweza kuona zaidi ya tofauti zao na ramani mpya ya China ambayo inapingwa na India. Stephanie Segal, msomi wa ngazi ya juu kwenye programu ya masuala ya uchumi kwenye kituo cha masomo ya uchumi na mikakati.
Reforms, if they actually go through, would accomplish is geopolitical tensions were certainly there well before India's G20 year.
Hali ya mivutano ya mipaka ilikuwepo hata kabla mkutano wa G20 wa mwaka huu nchini India.
The fact that they are heightened and that there's a focus on them going into this leaders summit is not ideal.
Ukweli ni kwamba taharuki imeongezeka na uwezekano wa suala hilo kufika kwenye kikao hicho sio mwafaka. Matarajio yangu, narudia tena, ni mkutano huo kuongozwa na masuala ya kiuchumi na kwamba wataweza kuweka kando tofauti zao za mipaka.
My hope and expectation would be, again, the framing of this summit.
Segal anasema kwamba wajumbe wanaweza kuona zaidi ya tofauti zao na walenge kuimarisha taasisi za kimataifa kama vile Benki ya Dunia, hatua ambayo wachambuzi wanasema huenda ikawa na faida ya muda mrefu. Marekebisho hayo, iwapo yatafanyika, basi yatasaidia kuangazia masuala muhimu ya kimataifa kama vile mabadiliko ya hali ya hewa, utayari dhidi ya majanga, ulinzi wa masuala yanayoweza kuvunjika kwa urahisi, pamoja na usalama wa chakula, ameongeza Segal. Amesema pia kuwa marekebisho hayo yataiwezesha taasisi kama Benki ya Dunia Kutoa ufadhili zaidi wa kifedha kwa masoko yanayoibuka pamoja na mataifa yenye kipato cha chini, wakati mikopo ikitolewa kwa masharti yasiyoumiza. Kongamano hilo linaendelea Jumamosi na Jumapili mjini New Delhi.
Mzozo wa elimu unazidi kutanda nchini Kenya, huku mamia ya walimu wasio wazawa wakitaka kuondolewa kutoka eneo lenye Waislamu wengi kaskazini mashariki mwa nchi hiyo baada ya mfululizo wa mashambulizi mabaya ya wanamgambo wa Al-Shabaab. Shule zilifunguliwa tena Agosti 28, lakini wanafunzi wengi bado hawajaanza masomo. Ahmed Hussein anaripoti kutoka kaunti ya Wajir, Kenya, na BMJ Muridhi anasimulia zaidi.
Hapa Konton kwenye shule ya msingi katika kaunti ya Wajir nchini Kenya, mwalimu Ibrahim Hassan anaanza kazi. Hassan amejitolea kufundisha baada ya walimu wengi kuondoka kwa sababu ya mashambulizi ya hivi karibuni katika eneo hili yaliyotekelezwa na kundi la wapiganaji wa Kiislamu la Al-Shabaab. Anasema shule iliwafukuza baadhi ya wanafunzi.
Since the students are many,
Kwa kuwa wanafunzi ni wengi na sisi ni wachache, hatuwezi kuwafundisha wote. Kwa hivyo wakati mwingine tunawarudisha watoto nyumbani.
children at the home.
Tangu mwaka 2014 zaidi ya walimu 4,000 wamekimbia shule kutoka eneo la kaskazini mashariki kutokana na ukosefu wa usalama. Al-Shababu imewaua watu 16 katika eneo hilo katika muda wa miezi miwili iliyopita, wakiwemo walimu wawili wasio wenyeji na kuwajeruhi zaidi ya dazani wengine. Shule nyingi karibu na mpaka wa Somalia zilizoathiriwa vibaya na hali hiyo ya kuondoka kwa wingi kwa walimu huenda zikafungwa. Wakazi wa kaunti ya Wajir wanasema hitaji ni kubwa mno. Mash Mohamed ni mkazi wa Konton.
Vijana watano wamejitolea kufundisha. Tunaendelea kufundisha kwa sababu ya watoto hao wasio na hatia ambao wanataka kuwa viongozi wa kesho.
Kwa wiki moja, mamia ya walimu wamekuwa wakikita kambi nje ya afisi ya tume ya kuajiri walimu TSC jijini Nairobi wakitaka uhamisho kutoka eneo hilo. Monica Chepngeno ni mwalimu.
We did an oath kufanya kazi Kenya mzima, lakini uweze fanya kazi mahali kifo inakungoja.
Wakitoka katika kaunti za Mandera, Wajir na Garissa kaskazini mashariki mwa nchi, walimu hao walisema hawatarejea kazini hadi pale mwajiri wao atawahamisha kutoka eneo hilo.
Sisi tumekuwa tukikumbana na masuala ya usalama kule. Kama mnavyojua, mwalimu mmoja wetu aliuawa, na baada ya kuanza kutafuta haki tuondolee huko, wale ambao wanashughulikia masuala ya tume hii ya kuajiri walimu huko walikataa kutuhamisha.
Mwaka jana tume ya utumishi wa walimu iliingia katika kandarasi na wengi wa walimu walioathiriwa ambao wanatakiwa kufanya kazi katika eneo hilo kwa miaka 3 hadi 5 kabla ya kutafuta uhamisho. Shule zilifunguliwa tena kwa muhula wa tatu Agosti 28, lakini wanafunzi wengi kaskazini mashariki mwa Kenya hawajaendelea na masomo kwa sababu ya kufukuzwa na walimu. Wataalamu wanaonya kwamba uhamaji kama huo unaweza kukatiza masomo katika eneo hilo na wanaiomba serikali kutoa mafunzo kwa walimu zaidi.
One of the challenges the region faces is
Moja ya changamoto zinazokabili eneo hilo ni kushindwa kuvutia idadi kubwa ya wanafunzi wanaomaliza shule za sekondari wenye alama zinazofaa za kujiunga na ualimu. Na kwa hivyo wengi wanaamini kwamba iwapo alama zinazohitajika ili kujiunga na ualimu zitashushwa, huenda walimu wengi wakajiunga.
numbers.
Eneo lenyewe lina historia ya vurugu zinazohusisha walimu. Walimu 17 walifariki mwaka 2014 baada ya basi walilokuwa wakisafiria kushambuliwa walipokuwa wakielekea mjini Nairobi kwa likizo ya mwezi Disemba. Mnamo Januari 2020, TSC ilihamisha wanafunzi kutoka eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya hadi sehemu zingine za nchi kwa sababu ya ukosefu wa usalama baada ya watatu kati yao kuuawa na Al-Shababu wakati wa uvamizi wa usiku. Wazazi wengi kutoka eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya wanatumai suluhu la kudumu litapatikana hivi karibuni ili watoto wao waweze kupata elimu bora kama tu wanafunzi wengine kwingineko nchini. BMJ Muridhi, Sauti ya Amerika.
Hii ni Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tunapumzika kidogo tu, tutarejea baada ya muda. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu.
Unaendelea kutazama matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kwa kifupi, habari tulizokuletea hii leo ni pamoja na mkutano wa mifumo ya chakula nchini Tanzania umependekeza kuwekeza katika miradi ya kuimarisha mifumo ya chakula barani Africa. Rais wa Marekani Joe Biden yuko nchini India katika mkutano na viongozi kutoka kundi la mataifa tajiri na yaliyoendelea kiviwanda ulimwenguni la G20. Basi tuelekee chumba chetu cha habari kujua zaidi mengi yanayoendelea ulimwenguni, ambako Abdu Shakur Abud anatuarifu zaidi yale ambayo ametuandalia leo. Abud.
Naam, asante sana Mary. Kutoka hapa chumba cha habari ni kwamba Uingereza inaadhimisha mwaka mmoja tangu kufariki kwa Malkia Elizabeth wa pili na kuchukua madaraka kwa Mfalme Charles wa tatu kwa kutoa heshima zao kwa kufyatua mizinga katika miji ya London, Cardiff na Edinburgh na kupiga kengele kote Uingereza. Charles na Malkia Camilla waliadhimisha siku hii katika shamba la familia huko Scotland na kuhudhuria ibada ya kumbukumbu katika kanisa dogo karibu na hapo ambako marehemu Malkia alikuwa akihudhuria ibada. Charles alitoa pia picha ambayo haikuwahi kuchapishwa ya Malkia Elizabeth aliyechukua madaraka akiwa na umri wa miaka 25, aliyeheshimiwa sana na kupewa kwa kuwepo kwake kulisaidia kuliunganisha taifa la Uingereza lilipokuwa linajadiliana na makoloni yake kumaliza enzi ya ukoloni na kuanzishwa kwa dunia mpya ya kisiasa yenye mchanganyiko wa utamaduni uliochochewa na wahamiaji kutoka pembe zote za dunia. Nacho chombo cha habari cha serikali ya Korea Kaskazini kimetangaza hii leo Ijumaa kwamba nchi hiyo imezindua nyambizi yake ya kwanza yenye uwezo wa kubeba makombora ya nyuklia ya masafa mafupi na kujumuishwa na kikosi kinachopiga doria katika bahari kati ya peninsula ya Korea na Japan. Picha zilizotolewa na shirika la KCNA zinamwonyesha kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un na maafisa waandamizi wakihudhuria sherehe za kuzinduliwa kwa nyambizi nambari 841 iliyopewa jina la shujaa Kim Kun Ok, aliyekuwa mtu mashuhuri katika historia ya Korea Kaskazini, kwenye gati la Pongdai. Shirika la habari la KCNA linaripoti kwamba Kim alisema kulipatia jeshi la majini silaha za nyuklia ni jambo la dharura na kuahidi kwamba atapeleka kwa jeshi la majini nyambizi na manuari nyingine zenye makombora ya masafa ya kati yenye uwezo wa kubeba bomu la nyuklia. Haijafahamika wazi ni makombora gani yatakayobebwa na nyambizi mpya. Korea Kaskazini imeshafanya majaribio kadhaa ya makombora ya masafa marefu kutoka nyambizi na makombora ya masafa ya wastani. Nayo simu mpya ya kampuni ya China Huawei ya Mate 60 Pro Plus imeanza kuuzwa hii leo. Simu hiyo mpya tayari inazusha gumzo kubwa katika ulimwengu wa teknolojia, ambapo kampuni yenye makazi yake Ottawa, Tech Insight, inayofuatilia masuala ya teknolojia inasema imegundua katika uchunguzi wake kwamba chombo cha chip kinachotumiwa ndani ya simu hiyo huenda kikawa ni Kirin 9000S, ambayo ni mojawapo ya teknolojia za juu kutengenezwa na kampuni yenye makazi yake katika bara China. Wateja nchini China wamekuwa wakisubiri kwa hamu kununua simu hiyo mpya kupitia maduka ya Huawei. Kampuni ya Huawei haijatoa maelezo ya kiufundi kuhusiana na chip inayotumiwa katika simu yake mpya. Kwa hivyo mashabiki wa masuala ya teknolojia wamebaki kueneza uvumi kuhusu nani aliyetengeneza chip hiyo. Hata hivyo, Tech Insight imetoa utafiti wake kwamba huenda chip hiyo ya Kirin 9000 ilitengenezwa na kampuni yenye makazi yake mjini Shanghai ya SMIC. Na mapambano yamezuka tena katika kambi kubwa ya wakimbizi wa Palestina hii leo nchini Lebanon, huku wakitumia bunduki nzito nzito na mizinga na kusababisha watu wengi kujeruhiwa na wakazi wengi wa kambi hiyo wanaoishi katika maeneo ya karibu kukimbia. Hapo Julai 30, mapigano ya barabarani ya siku kadhaa yalizuka ndani ya kambi ya Ain el Hiwei kati ya wafuasi wa chama cha Rais Mahmoud Abbas cha Fatah na makundi ya wanamgambo wa Kiislamu baada ya Fatah kuwatuhumu wanamgambo kumuua jenerali wao. Mapigano hayo ya barabarani yalisababisha vifo vya karibu watu 13 na dazeni kadhaa kujeruhiwa na kuwalazimisha mamia kukimbia makazi yao. Makubaliano ya kusitisha mapigano yamekuwa yakitekelezwa tangu Agosti 3, lakini mapigano yanatarajiwa kuzuka tena kutokana na kwamba wanamgambo wa Kiislamu hawajakabidhi watu wanaotuhumiwa kufanya mauaji ya Jenerali Mohammed Abdusharaf Kwa mamlaka ya sheria ya Lebanon kama ilivyoombwa na kamati ya makundi ya Palestina mapema mwezi huu. Ni hayo tu tuliokuwa nayo kutoka chumba chetu cha habari. Kwako Mary.
Shukran Abud.
Asante.
Katika VOA Mitaani tuko katika barabara hapa mtaani Goma, Kivu Kaskazini, ambako baadhi ya wananchi watoa hisia zao mbalimbali kufuatia kukamatwa kwa makamanda wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa wale walinzi wa rais wanaoshutumiwa kuendesha vitendo vya mauaji katika mji wa Goma ambako walishambulia waumini wa kanisa la Wazalendo.
Kwa gisi wakaaji tunalomba hiyo kesi iitiwe kabisa kwa ukweli, wenye waliendesha ile mauaji waitiwe kwa kweli, wasikuwe wakulogotesha juu ya kuapaiser population. Lakini tunapenda kila umoya mwenye alipana oda ya ile mauaji aitiwe na azibiwe vikali. Wakisha hukumiwa itaacha wakaaji wanashukisha roho, kwani kwa hii wakati hawayazika bado wale wote walikufa wangali kwenye.
Sisi hatufurahi, kwani wale ambao wanafanya kitendo hicho wanafichama, hawaonekani.
Hao ni warebelle, hawakukuwa hata na mpanga au kisu kuwakutana kabisa, kuwapigapiga masasi kama vile nyama za pori. Tunakamata vraiment na sie tunaunga mkono sa vile wakongomani wa hapa Goma, tunaomba kabisa sheria ikamatilie ile wale watu kabisa vizuri, watume hata sisi tunawezi penda hata waende kule Lahe, wasifungiwe hapa kwinji yetu ya Kongo kabisa.
Raia wataona kwamba wanasikilizwa nao pia. Itaonyesha raia kama hakuna mtu yoyote ambaye yuko juu ya serikali ama juu ya sheria. Wakongomani wote tupo sawa mbele ya sheria, na ndio maana hawataangalia peta ama cheo fulani fulani ambacho mtu anacho. Kila mtu ambaye alihusika kwa njia hii ama ile atashikwa na atahukumiwa vikali, atashika adhabu ya sheria.
Wananchi walilalamika sana kuona mauaji ilipitikana katikati ya mji, na walifunga kazi yao, walisema mpaka wenyewe walifanya hiyo mambo waitiwe mahakamani, wasambishiwe na waadhibiwe.
Hadi sasa tukizungumza ni kwamba bado miili ya watu waliouliwa wakiwa ni zaidi ya 50 haijazikwa. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Kama kawaida ni wakati wa habari za michezo na tunaye Idi Ligongo akiwa chumba chetu cha habari kutuletea yale yaliyojiri kwenye ulimwengu wa michezo.
Na tunaanzia kuangazia mbio za AFCON ambapo shangwe zinaendelea nchini Tanzania za kufuzu kushiriki kombe la mataifa ya Afrika baada ya kupata suluhu ugenini dhidi ya wenyeji Algeria Alhamisi. Taifa Stars iliepuka kushindwa mjini Annaba kutinga fainali za mwakani nchini Ivory Coast kwa kulazimisha pointi moja. Wa Afrika Mashariki hao waliwakazia Algeria katika mchezo ambao yenyewe ilikuwa ikikamilisha ratiba kwa kuwa tayari imeshafuzu kwa kuongoza kundi F. Draw hiyo imehitimisha harakati za kufuzu kwa AFCON kwa Tanzania na kuifanya Taifa Stars kurejea kwenye michuano ya bara la Afrika kwa mara ya tatu. Licha ya kutawala mpira na kutengeneza nafasi kadhaa, Algeria haikuweza kuwaangusha wapinzani wao waliokuwa wagumu. Madai zaidi dhidi ya winga wa Manchester United Antony yameibuka ya unyanyasaji wa kijinsia ambayo yalimfanya aachwe na Brazil. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 23 mapema wiki hii aliondolewa kwenye kikosi cha Brazil baada ya shutuma za unyanyasaji wa kingono tangu Januari dhidi ya mpenzi wake wa zamani Gabriela Cavallin ambazo zinachunguzwa na polisi huku yeye akikanusha kuhusika. Gazeti la Brazil la Extra limeripoti kwamba mwanafunzi wa sheria Reisa de Freitas hapo Mei 2022 aliwasilisha ripoti kwa polisi dhidi ya Antony akidai alipata majeraha katika tukio lililohusisha mchezaji huyo na mwanamke mwingine baada ya mapumziko ya usiku jijini Sao Paulo. Wakati huo huo, mfanyakazi wa benki Ingrid Lana ameiambia Record TV ya Brazil kwamba katika tukio lililofanyika nyumbani kwa Antony huko Manchester Oktoba 2022, Alisukumwa ukutani na kujigonga kichwani. Madai dhidi ya Antony yamekuja baada ya United kutangaza mwezi uliopita kwamba Mason Greenwood ataondoka Old Trafford. LeBron James amechochea uvumi wa kuandika kwa utani kwenye mtandao wa kijamii kuhusu kucheza Saudi Arabia, na huenda ikawa ni zaidi ya hilo baada ya kutembelea nchi hiyo kwa mara ya kwanza. Mchezaji huyo wa Los Angeles Lakers na nyota mwenzake wa NBA Giannis Antetokounmpo wote walisema hivi majuzi wangependa kupata pesa ambazo zimewavutia wanasoka kadhaa maarufu kucheza katika taifa hilo la Mashariki ya Kati katika kipindi cha miezi 12 iliyopita. James akiwa Riyadh aliongoza tukio la mazoezi kwa wachezaji kadhaa wa ndani lililoandaliwa na shirikisho la mpira wa kikapu la Saudia. Saudi Arabia ina ligi ya kulipwa ambayo imekuwa kwa kiasi kikubwa. Timu sita za kitaifa za wanawake na wanaume pia zinawakilisha Saudi Arabia katika mashindano ya kikanda na kimataifa. Na mechi ya nusu fainali ya US Open kwa wanawake kati ya Coco Gauff na Karolina Muchova ilicheleweshwa kwa dakika 50 kwa sababu ya usumbufu wa wanaharakati wanne wa mazingira ndani ya uwanja wa Arthur Ashe katika jiji la New York Alhamisi. Gauff alikuwa mbele kwa seti 6-4 1-0 mchezo uliposimamishwa mapema katika seti ya pili. Walinzi wa usalama na baadaye zaidi ya nusu dazeni ya maafisa wa polisi walikwenda kukabiliana na waandamanaji. Chama cha tenis cha Marekani kilisema waandamanaji watatu walitolewa nje ya uwanja bila tukio lolote, lakini ilichukua muda mrefu kumwondoa mtu huyo aliyekwama miguu yake chini. Coco Gauff alitinga fainali yake ya kwanza ya US Open kwa kumfunga Karolina Muchova kwa seti 6-4 7-5. Atamenyana na Aryna Sabalenka ambaye alimfunga mshindi wa pili wa US Open mwaka 2017 Madison Keys katika nusu fainali ya pili ya US Open iliyomalizika kwa takribani saa 7:30 usiku. Ni hayo tu katika michezo ya duniani leo. Mimi ni Idi Ligongo.
Shukran Idi Ligongo kwa taarifa za michezo ambazo zinakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kama kawaida, tunapatikana pia katika mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule unaweza kupata taarifa nyingine za redio na televisheni pia. Basi naitwa Mary Mgawe na kusihi sana tuonane tena Jumatatu panapo majaliwa katika matangazo mengine. Usiku mwema.